Fursa ya kumtukuza Mungu kwa makuu anayolitendea kanisa lake. Mungu ndiye anayeumba na Mungu ndiye anayeita, na anawaita watu kadiri ya mapenzi yake, kadiri ya mipango yake. Amependa kuwaita mashemasi hawa tisa washirikishwe ukuhani wa Kristo. Nasisitiza washirikishwe, kwa sababu ukuhani sio mastahili yao, kama vile pia ukuhani sio mastahili yangu. Ukuhani ni mastahili ya Kristo mwenyewe ambaye ndiye kuhani mkuu na wa milele. Kwa huruma yake anapenda kutufanya sisi tushiriki ukuhani wake. Na leo tunapoadhimisha zawadi ya hawa mashemasi tisa watakaowekwa leo katika daraja la upadre, tunaongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo litatutafakarisha kuhusu wito. Na somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 3 linatukutanisha na wito wa Musa. Musa anapoitwa na Mungu ni Musa ambaye yuko ugenini, ni Musa mkimbizi, ni Musa ambaye amekimbia kutoka katika mateso ya watu wake. Na katika somo hilo Mungu anapokutana na Musa anatoa tamko zito: nimesikia mateso ya watu wangu, nimeona manyanyaso ya watu wangu, nimeamua kuja niwakomboe. Huyu ni Mungu ambaye yuko karibu na watu wake, anajali yale yanayowasibu watu wake, na ni Mungu ambaye kwa huruma yake yuko tayari kuwaletea ahueni, kuwaletea wokovu. Na ikumbuke kwamba Mungu ndiye anayeokoa. Huyu ndiye Mungu anayemtokea Musa, ni Mungu anayeokoa. Lakini huyu Mungu anayeokoa ni Mungu ambaye yuko tayari kutumia viumbe dhaifu, viumbe duni kutekeleza mpango wake. Ni kwa hali hiyo Mungu anamteua Musa na anajidhihirisha kwa Musa kwa namna ya ajabu. Anamtokea Musa katika sura ya kichaka, kichaka chenye kuwaka moto, kichaka kinachowaka moto bila kuungua. Hilo ni jambo lisilo la kawaida, maana sisi kwa mazoea yetu ukikitupia kichaka moto kinateketea, lakini kichaka alichokiona Musa hakikuteketea, kwa sababu moto ambao Musa ameuona ni nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu inayotunza, nguvu ya Mungu inayookoa, nguvu ya Mungu inayoweka mambo sawa. Na Mungu huyu anajidhihirisha kwa Musa kama Mungu anayehusika na historia ya watu. Ni Mungu wa Abrahamu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anakutana na watu, anashughulika na watu katika historia ya wokovu. Sasa Mungu huyu anamteua Musa licha ya mipaka yake. Na mipaka ya Musa ni ipi? Anajitambua kuwa ni mdhambi. Na kama mdhambi na kama mwanadamu hathubutu kutazama uso wa Mungu, anajifunika, kwa sababu mwanadamu katika udhaifu wake hatarajiwi kutazama uso wa Mungu na kuendelea kuwa hai. Kwa hiyo Musa amefunika uso, lakini sio tu akwepe kumwona Mungu, ili afanye lile ambalo linampasa mwanadamu mbele ya Mungu: amwabudu Mungu, amtolee Mungu sifa, amtolee Mungu heshima, autambue utukufu wa Mungu. Ndilo alilofanya Musa, na amelifanya akitambua kuwa mbele ya Mungu mwanadamu anapaswa kujinyenyekesha. Kwa bahati mbaya, mara nyingine wanadamu tunapofanikiwa katika shughuli zetu au maisha yetu, kuna kishawishi cha kujitutumua na kusema mimi ni mimi, hakuna Mungu. Wako watu waliothubutu kufikia hilo, lakini pia waliona mwisho wao kwamba wao sio Mungu, ni viumbe ambao wanapaswa kutambua uwepo wa Mungu, kuenzi ukuu wa Mungu na pia kuutukuza ukuu na utukufu wa Mungu. Ewe mwanadamu unayenisikiliza, tambua nafasi yako, mtambue Mungu wako, muungame na kumwamini Mungu wako. Usithubutu kujitutumua mbele ya Mungu, maana wewe ni mdudu wala si kitu mbele yake. Kama wewe ni kitu, ni kwa sababu yeye kakujalia. Jifunze kutoka kwa Musa, na usijifunze tu kutambua ukuu wa Mungu, jifunze kuwa tayari kuutumikia huo ukuu wa Mungu. Musa akishapewa maagizo jinsi anavyopaswa kukaa mbele ya Mungu, aliagizwa asisogee, akaagizwa avue viatu vya miguu yake, viatu vinavyobeba vumbi, viatu vinavyobeba uchafu, viatu vinavyobeba takataka. Usipeleke vumbi, uchafu na takataka mbele ya Mungu. Lakini sio tu miguu yetu tunaambiwa isipeleke takataka mbele ya Mungu, nafsi yetu nzima isipeleke uchafu mbele ya Mungu. Tumwendee Mungu tukiwa na mioyo safi, mioyo iliyoongoka.
Musa huyu ndiye anayeitwa atumwe kuifanya kazi ya Mungu. Na ndivyo mnavyoitwa ninyi vijana wangu mashemasi, mnaitwa mtumwe kuifanya kazi ya Mungu. Shukuruni Mungu ambaye amewahurumia akaona kwamba mnastahili, akaona kwamba mnafaa kuhusishwa au kushirikishwa katika kazi yake. Na muombeni Mungu awapeni neema, uadilifu na baraka kusudi mdumu katika utumishi wake. Kile mtakachopokea leo sio tukio. Ndio, kwa namna fulani mnawekwa wakfu, lakini mnawekwa wakfu sio kwa ajili ya tukio. Mnawekwa wakfu kwa ajili ya maisha. Hilo la maisha ya kikasisi tutalizungumza baadaye. Turudi kwenye somo letu la kwanza. Musa anapoitwa anajitetea. Anataka kumfahamisha Mungu kwamba yeye si kitu, ni mtu mwenye mapungufu mengi. Kwanza alikuwa na kigugumizi, hakuwa anajua kusema sawa sawa. Alafu alikuwa mtu mdogo, mtu aliyekuwa anachunga kondoo. Wachungaji katika jumuiya ya Kiyahudi ya kale walikuwa ni watu wadogo sana, watu wa mwisho, watu wa pembezoni wa kudharauliwa. Na ndio maana Yetro, kuhani wa Midiani, ambaye aliridhia kumwozesha Musa binti yake, alimtuma pia akachunge kondoo zake. Huyu anayetumikishwa kama mtu wa mwisho ndiye anayeitwa na Mungu atumwe kwa mambo makubwa, naye anatambua kwamba hastahili, hastahili hata kidogo. Na anapojitetea, Mungu anamfanya atambue kwamba mtendaji sio yeye, mtendaji ni Mungu mwenyewe ambaye anapenda kuwatoa watu wake kutoka utumwani Misri, kuwaongoza jangwani, kuwafikisha wakiwa huru katika mlima wa Horebu, yaani mlima Sinai. Na pale kwenye mlima Sinai wamtumikie Mungu kama watu huru, sio kama watumwa. Nasi ndugu zangu tunaitwa tumtumikie Mungu kama watu huru na sio watumwa wa dhambi, sio watumwa wa shetani, sio watumwa wa uovu na uozo. Musa anapokea wito wake, lakini atahitaji msaada. Ila somo letu la leo alikwenda huko mbele kwamba atasaidiwaje. Mkasome wenyewe sehemu iliyobaki ya sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka, muendelee kuona jinsi Mungu alivyoshikamana na Musa, alivyoambatana naye katika safari yake na utume wake. Hata ninyi vijana mtakaopewa daraja, mnapewa utume, utume katika kanisa, utume ambao waliuishi mitume kabla yenu.
Somo la Injili tumemsikia Yesu akikabiliana na wafuasi wake. Ni kama vile anawapa mtihani. Nauliza kwanza swali rahisi, swali ambalo wale mnaokuja kufanya mitihani baadhi yenu mnalijua. Yale maswali ambayo mnaibia ibia kwa wenzenu. Watu ulisema mimi kuwa ni nani? Swali rahisi, swali lenye majibu sio yako, majibu ya wengine, majibu ya watu wa Kariakoo, majibu ya watu wa Tandale, majibu ya watu wa Mbagala, majibu ya watu wa Kijiweni, majibu ya walalahoi. Hayo majibu ya namna hiyo hayamtoshelezi Yesu, na ndiyo maana anawaweka wanafunzi wake ulingoni na kuwauliza swali linalowawajibisha. Ninyi mnaonisikiliza, Yesu anawaweka ulingoni, anawauliza swali litakalopaswa kuwawajibisha. Wewe unasema Yesu ni nani? Na ninyi mnasema mimi ni nani? Petro alikuwa mkurupukaji, na katika hili pia alikurupuka akatuwakilisha vizuri. Mara nyingine acha kurupuka ikala kwake. Alikurupuka akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu, hilo ni jibu zito, ni jibu la Kipasaka. Manake Petro anaposema wewe ndiwe Kristo, anamuungama Kristo atakayeteswa, atakayekufa, atakayefufuka. Jibu hilo ni jibu la Kipasaka. Na kila mbatizwa, nanyi mnaonisikiliza nyote mmebatizwa, wakiwepo wasiobatizwa labda wawili watatu ambao wamekuja nao waandamane na sisi. Wewe unanisikiliza, kwa nguvu ya ubatizo wako unaitwa uulizwe na utoe jibu la Kipasaka. Pamoja na Petro muungame Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka, aliye mshindi na mtukufu. Pamoja na Petro uwe mjumbe wa Pasaka. Na hilo ni agizo, ni jukumu kwa kila mmoja wetu. Kwa namna ya pekee lakini ninyi mashemasi, pamoja na kushirikishwa ukuhani wa jumla kwa njia ya ubatizo wenu, leo mtaitwa, mtapiga hatua mbele, mshirikishwe ukuhani maalum na wa pekee wa Yesu Kristo, ambaye ni kuhani, ni nabii na mfalme. Nanyi mnaitwa muwe makuhani, manabii na wafalme. Shirikishwe majukumu matatu ya Kristo: jukumu la kufundisha, jukumu la kutakatifuza, jukumu la kuongoza. Na hayo mtayafanya kwa maisha yenu, lakini pia kwa kauli zenu, kwa mwenendo wenu na kwa vipaumbele vyenu, kwa msimamo wenu wa maisha. Sasa ndugu zangu, wito wenu una madai mazito katika nyakati Lenye changamoto. Nyakati zetu hizi ni nyakati zenye kelele na vivuli vingi. Ni nyakati ambazo mtakutana na wengi ambao wanajinadi kuwa makuhani, lakini sio makuhani wa kweli. Nawaomba ninyi muwe makuhani wa kweli, mumtumikie Kristo, mulijenge kanisa lake, mujenge ufalme wa Mungu, na mfanye hilo mkiwa huru. Somo la pili, Paulo mtume kwa Wagalatia amezungumza juu ya uhuru unaowapasa. Mmewekwa huru, bakini huru, na kama watu huru tendeni kazi ya Mungu. Nanyi ndugu zangu mnaonisikiliza, waombeeni hawa vijana wetu ambao wanawekwa kuwa makasisi kwa ajili yenu. Waombeeni, shikamaneni nao katika kila lililo jema, na wasaidieni wakuwe na waimarike katika utakatifu. Nanyi mapadri wapendwa, mliokuja kushiriki upadrisho kwa wenzenu, nawaalika tukio hili liwaamshe upya katika uwakfu wenu, katika azma yenu ya kujitambua kama makasisi wa Kristo, ya kujisikia nyumbani katika wito wenu na kuitenda kazi ya Mungu, kusudi kwa njia yenu ufalme wa Mungu uendelee kujengeka.